Machafu mbalimbali, waliodhulumu nafsi zao kwa kukosea makosa mbalimbali. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwani hakika ya Allah juu ya waja wake. Akasema illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akaleta na akafanya matendo yaliyo mazuri. Watakaotubia kutokana na madhambi makubwa makubwa, kisha wakamwamini Allah ukweli wa kumwamini, kisha wakatenda matendo yaliyo mazuri. Angalieni Allah anawapa bishara ya aina gani? Allah anasema faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hao ndio ambao Allah atabadilisha maovu yao yote na atayafanya kuwa mema matupu. Subhanallah. Ikiwa mja katika akaunti yako una madhambi milioni 1 au milioni 10, shirki kama kawa kwako, kuua kama kawa kwako, kuzini ndio usiseme, na ubovu wako wake za watu. Allah anasema siku ukirudi kwake ukatubia taubatan nasuha, tauba ya dhati, tauba ya kweli, na kisha ukamwamini Allah ukweli wa kumwamini, kisha ukajituma kufanya matendo yaliyo mema, madhambi yako yote milioni 10 atazibadilisha, atazifanya kuwa ni mema matupu na thawabu tupu. Hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala hutusameh madhambi, maovu, makosa yetu mbalimbali kwa njia kuu mbili. Kuna madhambi piga ua garagaza, hatutosamehewa mpaka tutubie, tutoe machozi mbele ya Allah, tujutie kutokana na madhambi hayo, tuazimie kutorejea tena, tumwombe Allah msamaha wa dhati. Na kuna madhambi mengi anatusameh bila ya sisi kutubia wala bila ya sisi kujua. Katika suratu Shura anasema nini? Wayafu an kathir, na anasameh mengi sana. Sasa leo tunataka tuzungumzie misimu mbalimbali ambayo Allah ndani yake hutoa ofa mbalimbali ya kuwafutia madhambi, ya kuwafutia makosa na kuwasamehe waja wake mbalimbali. Twende katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2565. Sikilize mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza kila wiki Allah huwafutia waja wake mbalimbali madhambi yao na makosa yao na huwasamehe kwa ujumla. Lakini pia kuna msamaha anaoutoa, lakini pia kuna msamaha anaoutoa kwa mwaka mara moja. Msamaha mkuu, anakufutia madhambi yako yote ya mwaka, yale ambayo hayahitaji tauba kutoka kwako. Al-Imamu Muslim katika hadithi hii na katika sahihi yake, kama nilivyotangulia kuambia, ni hadithi nambari 2565, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tuftahu abwabul jannati yawma al-ithnaini wa yawma al-khamis, hufunguliwa, huwekwa wazi milango yote minane ya pepo kila Jumatatu na kila Alhamis.
Allahu akbar! Milango yote minane ya pepo hufunguliwa, huwekwa wazi kwa wiki mara mbili, kila Jumatatu na kila Alhamis. Baada ya kuwekwa wazi milango yote ya pepo katika kila Jumatatu na kila Alhamis, sikiliza sasa, Bwana Mtume anasema fayughfaru likulli abdin, kila Jumatatu na Alhamis Allah anatoa ofa ya kuwasameh waja wake mbalimbali. Allah huwasameh waja wake mbalimbali, huwafutia madhambi yao, makosa yao, machafu yao, maovu yao kwa ujumla. Fayughfaru likulli abdin, husamehewa kila mja, hufutiwa madhambi kila mja. Mwenye sifa zipi sasa? La yushriku billahi shay'a. Sikilizeni msimu wa msamaha katika kila Jumatatu na Alhamis. Bwana Mtume anasema huwekwa wazi milango yote minane ya pepo kila Jumatatu na kila Alhamis. Kisha Allah hutoa agizo kwa malaika, huwaamrisha, huwaagiza wawafutie madhambi kila mja, wamfutie madhambi kila mja ambaye hana sifa kuu mbili, hana makosa makuu mbili, hana mambo makuu mawili. Kisha husamehewa kila mja ambaye hamshirikishi Allah na kitu chochote. Hongereni watu wa tauhid, hongereni watu wenye kumpwekesha Allah jalla fi ula, hongereni nyinyi mnaojiepusha na dhambi ya kwanza kwa ukubwa, al-ishraku billah, kumshirikisha Allah jalla fi ula. Kila Jumatatu na Alhamis Allah subhanahu wa ta'ala hutoa ofa, hutoa msamaha wa kuwafutia madhambi waja wake mbalimbali, isipokuwa mja mwenye sifa kuu mbili. Huwasamehe waja wake wote wasiomshirikisha na kitu chochote. Hili ni la kwanza lihisabu, wasiofanya shirki. Wa pili sasa, asiyepata msamaha wa Allah katika msimu wa msamaha wa kila Jumatatu na Alhamis. Wa kwanza anayepata msamaha wa Allah katika msimu wa msamaha kila Jumatatu na Alhamis ni kila ambaye asiyefanya dhambi ya shirki. Na wa pili, illa rajulan, na mtu ambaye, na isipokuwa mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahnau, na mtu wa pili ambaye hatosamehewa madhambi yake katika misimu yote ya misamaha ni yule ambaye pana magomvi baina yake na baina ya ndugu yake, pana uhasama baina yake na baina ya ndugu yake, pana chuki binafsi baina yake na baina ya ndugu yake, kuna uadui usiokwisha baina yake na baina ya ndugu yake. Hawa wawili Malaikatu Rahman watakapoagizwa, shukeni, leo ni siku ya Jumatatu au leo ni siku ya Alhamis, muwafutie waja wangu wote madhambi yao, kasoro watu wawili. Wa kwanza mshirikina babu, mtu wa shirki babu, anayemshirikisha Allah mara kwa mara, yeye na shirki, shirki na yeye, hawezi kuishi bila ya shirki, huyo anawekwa pembeni. Na mtu wa pili yule mzee wa ngenga, mzee wa ngenga, mzee wa nongwa, mzee wa gubu, asiyemalizaga magomvi kila siku, uhasama kila siku, uadui kila siku, yeye siku zote ana magomvi na watu tu. Ukihesabu katika maisha yake, mamia ya watu yeye na wao picha haziendi.
Kuna mamia ya watu yeye na wao hawaidhi, hawako pamoja. Kazini watu kadhaa haongei nao, majirani wanafungiana vioo, msikitini ndo usiseme kabisa. Waumini wenzake khamsa salawat anaoswali nao sala tano kibao wamefungiana vioo. Hawa wawili, mshirikina mwenye kufanya dhambi ya shirki na mzee wa uhasama, mzee wa uadui, mzee wa magomvi, mzee wa nongwa, mzee wa bubu asiyejua kumaliza. Yeye kila siku ni uadui tu, uhasama tu na watu. Malaika wataambiwa nini? Andhiru hadhaini, hawa wawili wawekeni kando, hawa wawili wawekeni pozi, hawa wawili wawekeni pembeni, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Tena Bwana Mtume anasema kauli hii imesisitizwa mara tatu, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha. Hawa wawili wawekeni pembeni. Wepi wagombanao? Wepi wasiopatana milele na milele? Wepi wazee wa kufungiana, wazee wa kufungiana vioo? Wepi wasiojua kumaliza magomvi yao? Wepi wasiotaka sulhu? Hawa wawili wangojeni kwanza, wasubirini kwanza, wawekeni pembeni kwanza, hata yastaliha, hadi wapatane. Ndugu zangu Waislamu, kila Jumatatu itokayo na iendayo kwa Allah kuna msimu wa msamaha kutoka kwa Allah. Allah huwatuma malaika mbalimbali wanaosimamia zoezi zima la kuwafutia watu madhambi. Kila Alhamis Allah hutoa ni msimu wa msamaha na huwasamehe waja wake mbalimbali kutokana na makosa mbalimbali. Anapowatuma malaika katika kila Jumatatu na Alhamis ili kuwafutia madhambi waja wake mbalimbali, makosa yao mbalimbali, maovu yao mbalimbali, anawaambia watu wawili hawamo katika orodha ya kusamehewa makosa yao. Mtu wa kwanza, mtu yeyote anayemshirikisha Allah siku zote na kitu chochote. Mtu wa pili, mtu wa uhasama, mtu wa ugomvi, mtu wa magomvi, aka mzee wa nongwa, aka mzee wa gubu, aka mzee wa ngenga, asiyejua kumaliza, yeye kila siku ni magomvi tu. Hawa wagombanao wawili, malaika wakishuka, Allah anawaambia andhiru hadhaini hatta yastaliha, hawa wawili wangojeni kwanza, wasubirini kwanza, wawekeni pembeni kwanza, wawekeni pozi kwanza, msiwafutie madhambi katika msimu wa kila Jumatatu na Alhamis, katika msimu wa msamaha wa kila Jumatatu na Alhamis hadi wapatane. Waswahili wenzangu, tuna msemo tunasemanga, wagombanao malizia, wagombanao sijasikia bado, wagombanao ndio wapata nao, eh? Lakini Uislamu unakwambia wagombanao ndio inakula kwao. Nimesemaje? Arudia, wagombanao ndio inakula kwao. Hebu sema tena, wagombanao. Narudia tena, Waswahili wanasemaga vipi? Wagombanao ndio wapata nao. Uislamu unasemaje? Wagombanao ndio inakula kwao. Kivipi inakula kwao? Katika watu wawili ambao hawatopata msamaha wa Allah katika msimu wa msamaha wa kila wiki, kila Jumatatu na Alhamis, nitajie mtu wa kwanza ni nani? Anayefanya shirki, sio? Wa pili, wagombanao wawili, uhasama kwenda mbele, uadui kwenda mbele, matatizo kwenda mbele, hawapatani, miaka nenda miaka rudi. Hao malaika wataambiwa, waongojeni hawa wawili, wasubirini hawa wawili, wawekeni pembeni hawa wawili, wawekeni pozi hawa wawili hadi Twende pamoja hadi ina maana wagombanao ni wapatanao au inakula kwao? Ichukueni leo hiyo, chukua hiyo. Sheikh Kilemile, mmoja katika wanawachuoni wakubwa sana katika nchi hii. Kama kufiwa na wanawachuoni ni hasara kubwa sana kwetu, basi Sheikh Kilemile na Sheikh Muharram Juma Doga kuondoka kwao ni pigo kubwa sana kwa Waislamu wa Tanzania. Allah warahamu, awalaze pahala pema peponi, na wanawachuoni wote wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki. Alikuwa anapenda kusema chukua hiyo wewe itakusaidia wewe. Si mnamjua alikuwa mashallah mbabe. Chukua wewe hiyo itakusaidia, na mimi namwiga Sheikh Kilemile leo. Chukua hiyo itakusaidia wewe. Wagomba nao inakula kwao. Hebu sema tena. Habari kwamba ni wapata nao ni uongo tu, haina ushahidi, haina aya wala hadithi. Wagomba nao wangapi wamefungiana vioo miaka 10? Uongo kweli? Sasa kwa mujibu wa hadithi hii, wagomba nao ndio inakula kwao. Inakula kwao vipi? Kila Jumatatu na Alhamis hawatopata msamaha wa Allah. Tena malaika wanaambiwa anziru hadhaini hatta yastaliha, waongojeni hawa wawili, wasubirini hawa wawili hadi wapatane. Wasipopatana imekula kwao, haijala kwao, imekula kwao. Shekhe, kama mtu kafunga Jumatatu na Alhamis na sunna zake zote za kufunga kila Jumatatu na Alhamis, na sunna zako zote za kufunga kila Jumatatu na Alhamis, muda wa kuwa kuna watu kibao hausemeshani na wao, hauongei na wao, mefungiana vioo. Tena mkipishana utadhani si Waislamu na nuniana, tena utadhani si wanaume, ni kina dada fulani hivi, mwanaume hanunagi. Nishasema sana na leo narudia, msikiti wa Lindi, mwanaume hana sifa ya kununa, ana sifa ya kukasirika. Kununa ni sifa ya kina mama. Mmenielewa wanaume wenzangu? Kuna anayenunaga humu ndani? Yupo anayenunaga? Usimnunie mkeo, mkasirikie kama amekuudhi. Kununa wacha anune yeye, ni hulka yao kununa, na sisi hulka yetu kufanya nini? Kukasirika. Sisi ndo simba. Simba hanuni, simba anakasirika. Tuko pamoja Waislamu? Sasa basi, mtu wa kwanza ambaye hatopata msamaha wa Allah katika msimu wa msamaha wa kila Jumatatu na Alhamis, washirikina wanaofanya dhambi ya shirki, wanaomshirikisha Allah siku zote na kitu chochote na vitu vyovyote. Na mtu wa pili ni wale watu wawili ambao ni wazee wa uhasama, hawajuwahi kumaliza, wameshasuluhishwa na watu mbalimbali, lakini wapi, magomvi yanaendelea. Na leo nataka nikupeni mpya, wanaokataaga kumaliza magomvi wana sifa miongoni mwa sifa za kinafiki. Ushahidi, simtaka ushahidi au mtaki ushahidi? Bwana Mtume kasema, mimi sikusema. Anasema arba'un man kunna fihi kana fihi khaslun min khisali almunafiqin, mambo manne yakijumuika, yakipatikana juu ya mtu huyo, mtu tayari amekwisha pata alama miongoni mwa alama za wanafiki. Jambo la kwanza, idha haddatha kadhaba, atakaposimulia, atakapohadithia, atakapoongea, siku zote yeye ni mzee wa kuwafunga kamba wenzake, mzee wa fiksi, mzee wa uongo, ni mtu wa kusema uongo. Kwa hiyo wasema uongo wana alama miongoni mwa alama za wanafiki. Mtu wa pili, wa idha waada akhlafa, na atakapoahidi hatimizi ahadi yake. Na mtu wa tatu, wa idha tumina khana, na atakapoaminiwa akapewa amana anachakachua, si mwaminifu katika kazi zake, katika majukumu yake, katika kibarua chake. Amana akipewa imeondoka na maji, alama miongoni mwa alama za wanafiki. Alama ya nne, wa idha khasama fajara, na atakapogombana hupitiliza. Kugongana kupo mashekhe, kupishana kupo mashekhe, lakini mwisho wa ugomvi katika Uislamu ni siku ngapi?
Ni siku ngapi? Ni siku tatu. Bwana Mtume kasema, la yahillu lirajulin au la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali muislamu kumkata muislamu mwenzake, kumhama muislamu mwenzake, kutosemeshana na muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Mwisho wa magomvi katika Uislamu ni siku tatu. Lakini ninapandisha kioo, ngoma imetoka, tusijuane, tusizikane, na nikifa jeneza langu usiniguse. Huyo ana alama miongoni mwa alama za wanafiki. Wengi tunajua zile alama tatu za wanafiki, sio? Akiongea husema uongo, akiahidi hatimizi ahadi, akiaminiwa hawi mwaminifu. Kuna hadithi nyingine ya Bwana Mtume inasema alama za mnafiki ni nne, akaongeza alama ya nne, na atakapogombana na mtu yeyote hupitiliza katika magomvi, hana breki. AKA mzee wa Nongwa, mzee wa Gubu, mzee wa Ngenga, hajui kumaliza huyo. Sasa ndugu zangu, tumeishi na misimu miwili katika misimu ya msamaha, msimu wa kila Jumatatu na msimu wa kila Alhamis. Kila Jumatatu na Alhamis kuna ibada gani? Nikumbusheni, kuna ibada gani? Saum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa nini hikma ya kutuwekea sunna ya kufunga kila Jumatatu? Akasema, dhaka yaumun wulidtu fihi wa fihi bu'ithtu wa fihi unzila alayya, kwa sababu siku ya Jumatatu ni siku ambayo nimezaliwa ndani yake na nimepewa utume ndani yake na nimeshushiwa Qur'ani ndani yake. Qur'ani tukufu jumla jumla, msahafu mzima, juzuu 30, sura 114, aya 6626, msahafu kamili uliteremshwa usiku wa Lailatul Qadri kutoka mbingu ya saba, kutoka katika Lauhul Mahfudh mpaka katika mbingu ya dunia. Ile siku ya kwanza inashuka duniani sasa ilikuwa ni siku gani? Siku ya Jumatatu. Na ndio maana Bwana Mtume akatuwekea sunna ya kufunga kila Jumatatu kwa sababu kuu ngapi? Tatu. Mosi, ni siku ambayo amezaliwa Bwana Mtume. Pili, ni siku ambayo amepewa utume, alitumwa Bwana Mtume. Tatu, ni siku ambayo alishushiwa rasmi Qur'ani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaulizwa sasa hikma ya kufunga kila Alhamis, akasema Alhamis ni siku ambayo matendo ya waja, ripoti za waja za wiki nzima, faili la waja la wiki nzima hupandishwa kwa Allah katika wiki nzima, siku ya Alhamis. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, na mimi Muhammad napenda faili langu kila wiki, kila Alhamis likipandishwa mbinguni, faili langu liwe limehitimishwa na ibada ya funga. Na kuulizeni, anayefunga kila Jumatatu anastahiki kupata msamaha wa Allah? Hastahiki? Anastahiki. Anayefunga kila Alhamis anastahiki kupata msamaha wa Allah? Hastahiki? Kila wiki pana misimu miwili ya msamaha wa Allah, kila Jumatatu na kila Alhamis. Sasa huyu mtu wa sunna huyu anayeshikamana na sunna ya kufunga kila Jumatatu, anayeshikamana kufunga sunna ya kila Alhamis pamoja na sunna zake na ibada yake ya funga, siku ya Jumatatu ikifika, siku ya Alhamis ikifika, Allah atakapofungua milango yote minane ya pepo, akawatuma malaika, wafutieni madhambi waja wangu wote kasoro wawili, washirikina na wagombanao, wazee wa uhasama, wazee wa uadui, wazee wa chuki binafsi, wazee wa roho za kisokorokwinyo. Hawa wawekeni pembeni, hakuna kuwafutia madhambi mpaka wapatane. Nini maana yake? Nini nataka kusema? Nataka kusema funga yako ya kila Jumatatu na Alhamis inaweza isikusaidie, inaweza isikusaidie mbele ya Allah.
Ikiwa wewe waishi katika dimbwi la shirki, lakini kama wewe ni mtu wa tauhid, bismillah masha Allah, unaitahidi sana kumpwekesha Allah na umeishika tauhid, unaitahadhari sana shirki, lakini upande wa pili huna akhlaq, huna tabia njema, huna maadili mema, aka mzee wa ngenga, aka mzee wa nongwa, aka mzee wa gubu, huna dogo shekhe, wewe na uhasama, uhasama na wewe, mzee wa kununa shekhe, mwanaume mzima unanuna, domo limetuna utadhani kama la Fatuma, utawekwa pembeni. Unaweza ukawa mtu wa tauhid, haufanyi shirki, kila Jumatatu na Alhamis utasamehewa, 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 eh? Lakini ikiwa tabia njema huna, imamu wa msikiti wako hamuongei, wazee wa basi, eh bwana we, imamu amekukosea nini? Basi basi tu. Basi gani? Mwendo kasi, basi la mikoani, daladala, basi gani? Damu zetu haziendani. Zitaendana vipi wakati wewe na yeye sio ndugu? Mimi na yeye picha ziendani. Picha zipi? Tumekuwa Wahindi bwana, watu wa Amitabh Bachchan, picha zinaendana ziendani. Kwa hiyo unaweza kuwa mtu wa sunna na unaweza kuwa mtu wa tauhid, na kila Jumatatu na Alhamis madhambi yako usifutiwe. Kweli si kweli? Sababu? Kwa sababu wewe ni mzee wa ngenga, mzee wa gubu, mzee wa nongwa, mzee wa uhasama, mzee wa kupitiliza katika ugomvi. Kila siku umemtukana huyu, umemjeruhi huyu, umemtia doa huyu, hauongei na jirani yako, ukimpita mtu umenuna. Sunna gani unaijua? Wakati Mtume anaulizwa ayul islami khairun, Uislamu upi ulio wa kheri? Akasema mambo makuu mawili ni katika Uislamu ulio bora kabisa. Sikiliza, tut'imu ta'ama, ulishe chakula, wa tuqri'u salama, na utoe salamu, ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa yule unayemjua na usiyemjua. Tu pamoja. Kwa hiyo hapa tumepata misimu miwili ya msamaha wa Allah, kila Jumatatu na Alhamis, na watu wote wanasamehewa kasoro watu wawili. Mtu wa kwanza mshirikina anayefanya shirki, na mtu wa pili yule mwenye magomvi, mwenye uhasama, mwenye uadui na kila mtu, hapatani na kila mtu, hasemeshani na kila mtu, haongei na kila mtu. Huyo ni fungu la kukosa. Wagombanao sio wapatanao, bali wagombanao ndio inayokula kwao. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad. Lakini zingatieni jambo moja ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, na mimi namuomba Rahman alladhi allama alquran, na wewe sema amin. Namuomba Allah kwa utukufu wa jina lake la Ar-Rahman, namuomba Allah kwa utukufu wa kitabu chake Al-Quran, mimi na wewe atufikishe salama salmin Ramadhan, atupambe kwa siha na afya njema, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, atusaidie kuitumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuweze kuchuma thawabu mbalimbali, ajri mbalimbali, kheri mbalimbali, tujaze akaunti zetu mema mbalimbali. Semeni amin. Na Mungu Allah tusaidie kufunga funga ya dhati mchana wake na usiku wake, atujalie kusimama visimamo vya dhati kabisa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, milango ya pepo hufunguliwa au la? Hufunguliwa, eh? Tena anasema milango ya pepo mwezi ukiandama tu, Allah huweka wazi milango yote minane ya pepo kuanzia mwezi ulipoandama mpaka mwezi utakapoondoka. Mwezi mzima wa Ramadhan milango ya pepo kweupe, na kubwa zaidi, kubwa zaidi na zuri zaidi, milango saba ya Jahannam hufungwa katika mwezi mzima wa Ramadhan. Angalieni, na kila Jumatatu na Alhamis milango minane yote ya pepo huwekwa wazi, sio?